Welcome back to Lisa Channel. Jina langu ni Elizabeth Sichalwe. Thank you so much kwa watu ambao umesubscribe. Na wewe kama ni mpya, please subscribe and please help me to grow this channel kwa kuwashirikisha watu wengine na kuwaalika na kualika. Just fanya kwa mkono wa ushirika, ya wanasema hivyo, mkono wa ushirika kwa kunisaidia ni reach watu wengi, and I believe you'll do that. Thank you so much. So, today sitakuwa peke yangu, na kama mnavyojua huu ni mwezi wa kusherehekea uwepo, michango na thamani ya mwanamke duniani kote. So na mimi sijakuangusha, niko na mwanamke, lakini pia na topic tutakachokiongelea ni vile tunavyoona kuhusiana na vitu mbalimbali kuhusiana na wanawake. Na niko na nani? Huyu ndo niko naye. Karibu.
Asante, mimi naitwa Eunice Kachundwa, ni mwanamke.
Wow. Yeah, she's my beautiful sister, as you can see. So basically today tutakachokuwa tunafanya, tutakuwa tuna maswali. Sio tutakuwa ovi tunayo. Tunao maswali ambayo tutakuwa tunayajibu na tutakuwa tunaongelea how we know ama vipi tunaona kuwa ndo sawa. Yes. So mwalike na mtu mwingine. This is a very very important topic.
You're welcome.
You're welcome. So, na swali la kwanza. Ukisikia neno mwanamke, nini kinakuja akilini mwako?
Binafsi nikisikia neno mwanamke, ninapata kwanza, yani ni mtu wa jinsia ya kike, lakini ni mkubwa kutosheleza, wanasema old enough to carry responsibilities. Lakini pia mwanamke ni naweza nikaiwekaje, mwanamke ni mama wa jamii, kwamba ni mtu ambaye yuko responsible kwa jamii. Mwanamke ni mlezi, lakini pia mwanamke ndo mwangalizi wa familia. Yes, that is exactly meaning of mwanamke mimi nikisikia. Lakini mwanamke anaweza kawa ni zaidi ya hivyo ambavyo nimevitaja. Yes.
Okay. Wow. Okay, mimi nikisikia neno mwanamke, picha inayokuja ndani yangu ni kwamba ni mtu ambaye ameaminiwa na Mungu muumbaji kutengeneza kizazi kinachokuja, na ana nguvu kubwa sana ya kusaidia hicho kizazi kinachokuja kikawa katika ubora ama kukaa katika usawa wake. Hiyo ndio picha ya haraka. Mbali na kwamba kuna roles, mwanamke kama labda mwangalizi wa familia, lakini ni mtu ambaye kaaminiwa na Mungu kubeba majukumu ya namna hiyo ya kuendeleza kizazi kinachokuja. Yep.
Okay. Lakini pia tunaweza tukasema kutoka hapo mwanamke ni msaidizi. Yani the role of mwanamke au mwanamke ni nani, tukileta pia kutoka hata kwenye maandiko matakatifu inasema mwanamke ni msaidizi. Kwa hiyo kaja kuendeleza lakini kusaidia kile ambacho kimeanzishwa. So yes, ni moja ya kuongeza maana ya mwanamke.
Wow, I love that point kwa sababu ya mwanamke ni msaidizi, na kama anamsaidia manake ana uwezo mkubwa ili akae kwenye place ya kumsaidia mtu mwingine.
Yes, tukilinganisha na wanaita nyanja za uongozi, mwanamke ni mtendaji mkuu, kwamba ana receive maelekezo, lakini yeye ndo mhakikishaji kwamba kila alichokipata au kile kinachotakiwa kufanya kimefanyika. Hiyo pia ni moja kati ya role ya mwanamke.
Okay. Kwa kama tunaweza kusema kwa mfano kama kwenye familia, baba rais, mama waziri mkuu.
Yes, kabisa.
Wow. Okay. Swali la pili. Wewe ni mwanamke gani ambaye ame-influence maisha yako au ameathiri maisha yako positively?
Naomba nichukue nafasi hii kwanza kwa kuniambia hivi. Naweza nikasema aliye influence maisha yangu au kunifanya mimi niwe hivi mwanamke nilivyo leo. Hicho ni Kiswahili. Mimi mwanamke ni mwanamke huyu nilivyo leo ni bibi yangu.
Wow.
Yes. She is the woman I want to be. Nikisema hivyo namaanisha kwamba ni mtu ambaye ameni-influence, kanifundisha mimi Labda ni kwa ufupi, mimi ni mwanamke ambaye ninajitegemea. Lakini kujitegemea huku ni kutokana na yeye jinsi alivyokuwa. Nimekuwa nikiangalia maisha yake. Kwa hiyo, sorry. Kwenye kuyaangalia maisha yake ni mtu ambaye amekuwa yeye kama yeye akijitegemea, kakua na I mean, kaendesha familia yake. Kwa hiyo nimekuwa nikiona jinsi alivyokuwa akilea familia yake na nikawa impressed, na at some point ninaishi maisha baadhi ya vitu alivyokuwa anaviishi yeye. Kwa hiyo naweza nikasema nikijiangalia baadhi ya vitu ninamtazama bibi yangu kwa ndani yake.
Okay. Mwingine?
Sasa hapa tunaenda kwa ngazi ya jamii kawaida au kwa wale watu wakubwa.
Yoyote tu.
Okay. Platform za watu. Mwanamke mwingine ambaye ninamtazama na ninatamani au ninaona ninaenda kuwa kama yeye ni Zamaradi. Yes, Zamaradi ni mwanamke mwingine pia ambaye huwa nikimtazama at some point ninavutiwa na yeye na kuna vitu ambavyo huwa ninatamani na mimi nivitoe kutoka kwake au kuna vitu ambavyo anani encourage na mimi kuvifanya. Yes.
Usiniambie na kuweka bango.
Bado mtoto wa mama mkwe yani sijaelewa kama atanishawishi kufikia hatua hiyo. Yeah, kwa hiyo she is the woman pia.
Ah, okay. Wow.
Yeah.
Wow. Yeah, of course she's great. Wow. Okay, mimi nimekutana na watu wengi sana wanawake ambao wameni influence. Okay, nikianzia mamangu, kuna vitu ambavyo ameni, yani kani shape sana. Kitu mojawapo ni uhuru wa kufanya maamuzi yangu. Na hata kama yeye mzazi ana nafasi yake ya kunishauri, lakini haniamuri.
Okay.
Anaruhusu nachokifanya na of course ana respect sana. Lakini kitu kingine mamangu ameni influence kwa, naweza kusema alianza kugundua uwezo ambao niko nao, na kwa namna yake yaani tuseme aliupa nguvu. Kwa mfano, nikiwa shule alinijengea confidence. Kwa mfano nilikuwa nafanya vizuri sana na hesabu, lakini ilikuwa ni kutokana na yeye alianza kunifundisha. Lakini pia aliamini kwenye uwezo wangu. Lakini pia kusali, sijui kwa nini, lakini siku moja tu akaniambia wewe ndio utakayekuwa unatufundisha humu ndani. Yeah, so alini kwa ile mambo ya kufundisha sijui nini, ya kaniamini.
Okay.
Na kuna time alikuwa anaweza hata akanipeleka kwa mchungaji. Anahubiri sana na hajawahi kunisikia anahubiri. Lakini huwaga anafundisha neno la Mungu sijui nini, so amenisaidia sana.
Yeah.
Hata kwenye kuandika vitabu ni yeye alinipa nguvu ya kusema, nilimpa tu idea kwamba nitakuja kuandika kitabu, akaniambia unaweza ukafanya hiki na hiki. Kwa hiyo yeah. Mwanamke mwingine ni sio mamangu mzazi, ila namuitaga mama. Ni mwanamke ambaye nilivyomuona kwa vile anavyoishi na familia yake, ni mwanamke ambaye alinifanya nifikirie kwamba hata siku moja nisije kuacha kuwa mwanamke. Yaani kama ni kwenye familia, nisije kustaafu kuwa mwanamke, nisije kustaafu kuwa mama. Yaani kuna majukumu nisiache kufanya tu kwa sababu nina watoto wakubwa na ya ko, na pia kujitegemea sana yule mama. Nimejifunza usafi ndani. Ya, au ni wanawake sasa kutoka kwenye familia.
Okay.
Kwenye ngazi hizi za watu wengine wa nje, okay, sifuatilii sana, yaani sio kila mtu ambaye ana expose taarifa zake huko, lakini kwa mtu ambaye nimejifunza kitu anaitwa Mpumi Ledwaba.
Okay.
Yeah, ni content creator from South Africa. Yeah. Pia ananivutia. Yeah. So nadhani kwa leo hawanatosha.
Yes, na then kipindi unaendelea kuongea nimemsahau mama mmoja kiukweli ni pastor anaitwa Rose Shaboka.
Shout out to you. Wow.
Yes, she's also the woman anani-inspire sana kwenye ulimwengu. Unajua tuko kwenye ule wakati ambao kuna watu wa kiroho zaidi na watu wa kimwili, lakini yule mama ni mama wa kiroho lakini na kimwili. Ukifuatilia mafundisho yake ni mwanamke ambaye anaifahamu role ya mwanamke katika jamii na anaiishi. Kwa hiyo, yeah, shout out to her too.
Wow.
Yes.
Okay. Swali lingine. Well, sasa lile ilikuwa ni mtu alio influence maisha yako. Who's your role model?
Sasa hapo kwenye role model.
Mimi ni mwanamke ambaye nina ndoto kubwa. Nina ndoto za kuja kuwa mtu mkubwa baadaye au kufanya vitu vikubwa. Kwa hiyo huwa ninakuwa inspired na mwanamke yeyote yule ambaye yuko juu na anafanya vitu vikubwa. Kwa hiyo inaniwia ugumu kusema who is my role model. Kwa mfano naweza nikasema Rais Samia Suluhu ni role model wangu kwa sababu ni mwanamke, ni kiongozi, lakini she has the power to decide. Na akisema kitu kwamba nimesema ndio, ndio yake ikawa ndio na watu wakaiobey, haijalishi ni ndio ya namna gani. Kwa hiyo kufuatana na kile kitu ambacho ninawaza kuwa, bado niko kwenye position ya kuwa inspired na watu wengi. Kwa hiyo inafikia wakati naweza nikasema kwa sasa labda role model wangu atakuwa ni rais wangu kwa sababu yuko kwenye position ambayo she's ruling, right? Na mimi ninaelekea kwenda kurule, japo sio kurule nchi, labda nitarule business na vitu vingine. Yeah, kwa hiyo nafikiri inaweza ikawa hivyo kwa sasa.
Okay. Mimi role model wa kike ambaye ameni influence. Kuna huyu mama ni mtumishi, nani anaitwa Joyce Meyer. Joyce Meyer. Yeah. Yule mama sio kwamba nataka niwe mtumishi kwenye zile platform, hapana. Ila what ambacho nakitamani pengine kuja kukiishi kwangu ni kwamba since then nilikuwa nafikiriaga hivi Mungu akanipa kuwa na kwenye nafasi kubwa ambayo itakuwa ina impact kwa watu wengi sana. Pengine nikawa nina jina kubwa kuliko my husband. Nitaweza kumtii kama mume wangu.
Okay.
Sitakuwa na kile kiburi kwamba now I am a woman.
You have everything.
No. So huyu ndo ninamwangalia in terms of natamani sana kuja kufanya vitu vikubwa ambavyo vitakuwa vina impact kwenye ufalme wa Mungu, lakini pia kwenye maisha ya watu wa kawaida. So nikimwangalia yule naamini ninapotaka kufika panawezekana, lakini pia panawezekana kwa kuendelea kuwa na ule moyo wa kumpenda Mungu na kumheshimu Mungu, lakini pia kumheshimu mume wangu.
Okay.
Yeah. So hicho ndo kikubwa huyo.
Okay. That's nice.
Okay. Wewe ni mwanamke wa aina gani?
Mimi ni mwanamke wa aina gani? Wow. Mimi ni mwanamke mwenye hofu ya Mungu, cha kwanza, lakini pia ni mwanamke ninayewajibika. Sijui kama ninajibu swali hapo.
Yeah, sure.
Lakini pia ni mwanamke ambaye ninajifahamu, ninajitambua. Yaani ninafahamu nini ninafanya, lakini ninafahamu nini ninataka. Na nina ndoto pia kubwa, lakini pia ni mwanamke wa Kitanzania. Yeah, kwa hiyo naweza nikasema hivyo, ni mwanamke ninayejitambua, ninawajibika, lakini pia ninaifahamu nafasi yangu katika jamii.
Okay.
Yeah.
So, mimi ni mwanamke wa aina gani? Of course God is first. Nina hofu ya Mungu kwamba nina hofu ya Mungu. No. Mimi ninamwabudu Mungu.
Na unamfahamu Mungu.
Yeah.
Yes.
Okay. Kingine ni mwanamke ambaye I am a woman of standard if not principles.
Oh, wow.
Yeah. I know that. Kuna vitu ambavyo I'm not ready to compromise as long as have fit into who I am, have fit into what I want and have fit into who God is. Kwa kuna vitu ambavyo mimi kwangu ni non-negotiables. Ni mwanamke ambaye pia I do respect, yani ninaheshimu heshima yangu.
Okay.
Yeah, ni visionary. Nina maono makubwa, na maono crazy, lakini yeah, naweza nikasema they are very enough. Thank you. Okay, thank you too. Okay, unajisikiaje kuwa mwanamke?
Kwanza, I am very proud of myself. Yani, I'm proud to be a woman. Mwanamke naweza nikasema Mungu alitupendelea. Sisemi kwamba mwanaume hakupendelewa, lakini it feels good to be a woman.
Oh.
Yeah. Yani, jamani, this feeling mimi sijui kama lakini kwangu mimi binafsi I feel so good to be a woman.
Wow.
And I'm proud kwa sababu Mwanamke amebeba vitu vingi sana. Yani the fact mwanamke ndo kamzaa mwanaume, mwanamke ni mama. I feel so good and blessed.
Wow.
Yeah, kwa hiyo najisikia vizuri sana kuwa mwanamke and I'm proud of it. Yeah.
Okay. Yani without doubt, niko proud sana kuwa a woman. Sijui maisha ingekuwaje kama ningekuwa mwanaume. Yani kweli niko proud na hata siwezi nikahangaika kung'ang'ania kufanana na mwanaume. No, because I know who I am.
Kabisa.
Yeah. So I love being a woman. Unajua kuwa mwanamke yo. Hivi unajua kwanza kukutana na mwanaume anadeka hainogi.
Umeona eh?
So yes, lakini as a woman I can do that.
Au anajibebisha. Yeah.
Yeah, so wow, napenda kuwa mwanamke
Haielezeki.
sana. Okay. Aya, swali lingine. Ni kitu gani ambacho ni changamoto ama kitu kigumu ambacho umekipata just because you're a woman? Au kuna challenge gani ambazo wewe as a woman umezipata, umeziface?
Challenge zipo mimi kama mwanamke, na challenge moja ambayo kidogo it's not a, yani sio challenge kivile, lakini ilikuwa ni kama doubt, yani nimepita kwenye doubt kwamba unajua kuna baadhi ya vitu, kwa mfano kwenye kazi, kuna baadhi ya sehemu unaweza ukaenda wana prefer sana wanaume kwa sababu unakuta wanawake si wanachukulia kama we are very delicate, kwamba hatuwezi kufanya vitu vigumu au hatuwezi kuface mazingira magumu. Kwa hiyo that is the challenge, japokuwa kwangu mimi naweza nikasema niliweza kuiovercome na yani haikuwa challenge tena na ikawa ni opportunity nikaigrab na kuitumia, na ni at some point naweza nikasema nimeprove kwamba
You can.
naweza, yes. Kwa hiyo yeah.
Women, we can. So to my side, yani honestly sikumbuki, sio kwamba inawezekana nimepitia changamoto tu kwa sababu I am a woman, lakini changamoto ambazo nimeona ni attitude za baadhi ya wanaume, kwa sababu siwezi nikasema wote ila ni wanaume, na nadhani ni namba kubwa ya wanaume kuwa na ile, kwa mfano mwanamke kama hivi unajitegemea, si ndio? Huna mtu, yani like you're single, haukai kutoka kwa familia yako, so ni wewe mwanamke ambaye anaweza kusema independent, una vitu vyako, umeweza kupata kitu moja mbili tatu, mtu akija nakwambia who is your sponsor?
Yeah. Yep. Yes, exactly.
Like, kwani siwezi nikaishi mwenyewe? Ni kwamba lazima kuwepo na huyo big man behind ambaye atakuwa ananipa hela, ambaye atakuwa ananipa hela ya nguo, ananinunulia, ananipangia nyumba, ananinunulia nyumba.
Au amekupa hela ya kusuka saluni.
Yeah, kwani siwezi kusimama on my own? So hiyo ni challenge. Na nyingine ni kwamba bado kuna hii attitude, okay, hii vitu nimekutana navyo, mtu bado anakuchukulia as mwanamke kama ni chombo cha starehe, na bado mwanamke anachukuliwa kama ni a slave. Like kuna mtu anakwambia okay, siwezi labda siwezi pia kulaumu sana kwa sababu labda ndo vile alivyokuwa, lakini unakuta mtu anakwambia yani siwezi eti mimi nina mke labda eti nimshirikishe, nataka kujenga hadi nimwambie, I can't.
Yeah. Hiyo ni changamoto kubwa.
Nimekutana mtu alikuwa analalamika, mwana mtu alikuja alikuwa anataka kununua kitu, akasema okay, hatukuagree na mke wangu kwenye hii bei, ngoja nikaongee naye. Mtu ana mind, yani sasa unaambiwa ni mwanamke unatakiwa, yani kama vile ukiwa jeshini afande anavyomwambia mkubwa wake ndio, yani ndio afande. Sasa na yeye alikuwa tu ndio mume wangu, ndio bwana wangu, ndio rafiki yangu wa kiume.
Usifanye maamuzi.
Ya mwanamke anachukua kama hawezi kufanya maamuzi na kitu kama hicho. So hii bado ni challenge kwenye jamii. Ya, hizo ndio vitu ambavyo nimeviona, nimevishuhudia, nimekutana navyo. Okay. Sasa kuna issue za kumwezesha mwanamke, women empowerment.
Yes.
Ukisikia kitu wewe una nini kinakuja akilini kwako?
Women empowerment, ukiongelea hilo jambo kwangu inakuja ni as we said, kumwezesha mwanamke. Kumwezesha kwa namna gani? Kuna namna mbalimbali. Kuna wengi wengi wanatumia kumwezesha kiuchumi, labda tuseme kuwanyanyua kibiashara na vitu kama hivyo. Lakini mimi huwa ninaliwaza hili jambo tofauti kidogo.
Kumuempower mwanamke ili mwanamke awe na yani awe mwanamke ambaye anajitambua ni kwamba kwanza kumuempower yani kumpa ufahamu kwanza ajitambue.
Mhm.
Yani ukimpa maarifa mwanamke, umeipa maarifa jamii.
Mhm.
Kwa hiyo unaweza ukampa mwanamke mtaji wa biashara tuseme, au ukampa pesa aanzishe biashara, lakini kama haujampa maarifa ya kuitumia ile pesa, bado ikawa haimsaidii kitu.
Mhm.
Kwa hiyo sisemi kwamba haitakiwi apewe pesa, lakini unapomuempower mwanamke kiuchumi, anza kwanza kumpa elimu au kumpa ufahamu wa uchumi kwamba yeye anatakiwa akuze vipi uchumi wake au akipata pesa aitumie vipi ili iendelee.
Mhm.
Kwa hiyo mimi ukiongelea women empowerment nafikiri nawaza kwanza kumfanya mwanamke ajitambue kwanza ni kumuempower kwa namna kubwa sana, kwa sababu akishajitambua tayari, akishaitambua nafasi yake, kutoka pale anaweza akawa unstoppable.
Mhm. Okay.
Yes.
And how do you take it kwamba mwanamke anakuwa empowered kuwa sawa na mwanaume?
Mimi na mtazamo wa tofauti kidogo. Huwa wanasema like what a woman can do, I mean what a man can do, a woman can do it better.
Yeah, a woman can do better. Yeah.
It's true, lakini sio kweli.
Mhm.
We can be empowered lakini we can't compete au we can't be compared.
Mhm.
Mimi kama mwanamke nina limits za kwangu na mwanamke ana limits za, na mwanaume I mean, ana limits za kwake, and there is some points I can't go beyond the limit.
Mhm. Mm. Mm.
Yani ninaweza nikafanya vitu ndio, lakini kuna nafasi ya mwanaume, na ninaweza nikawa unstoppable, lakini kuna nafasi ya mwanaume pia.
Mhm.
Kwa hiyo ni maneno ambayo yanatupa nguvu katika jamii ndio, na kutuondolea ile inferiority complex, lakini nafikiri tuishi kwenye mipaka yetu kama wanawake na tusijaribu kujilinganisha na wanaume katika baadhi ya vitu. Kuna kwa mfano tukija kwenye masuala ya familia, mimi ni mwanamke ambaye ninaamini sana katika familia.
Mhm.
Na ninaamini siku nitakuja kuwa na familia yangu, nitakuwa na mume wangu, nitakuwa na watoto.
Mm.
Na katika hilo, huwezi ukaniambia ndani ya familia pia unaweza ukasema mwanamke na mwanaume muwe katika level moja. Ni kitu ambacho hakipo. Lakini kuna baadhi ya maeneo, kwa mfano, labda kazini, kwenye makazi, mwanamke anaweza akawa meneja, mwanaume anaweza akawa meneja. Yaani hakuna kwamba mwanamke anaweza, mwanaume ni awe meneja alafu mwanamke awe msaidizi wake. Kwa hiyo kuna some points mwanamke anaweza akawa sawa na mwanaume, lakini kuna some points mwanamke ni mwanamke na mwanaume ni mwanaume. Yeah. Kwa hiyo mimi naamini empowering a woman doesn't mean awe beyond au act like a man, no. Mwanamke ana nafasi yake na mwanaume ana nafasi yake pia. Yes.
Okay. Mi nikisikia women empowerment ni kwamba kumjengea mwanamke uwezo na uwezo tuseme wa kutambua nguvu alionayo kama mwanamke na kuishi humo ya kwenye uwezo ambao Mungu kamuumbia na vile anavyotakiwa kuwa, like kutambua haki zake.
Yeah.
Kama miaka hiyo ya before, nadhani ni 19 before niseme 30 something before 40, mwanamke ulikuwa hutakiwi kwenda shule, mwanamke ulikuwa hutakiwi kuwa na nafasi yoyote mahali popote, hata kupiga kura.
Mm.
Kuna nchi ulikuwa mwanamke hawezi akapiga kura, ni mwanaume tu.
Mm.
Mwanamke huruhusiwi ku own properties, even ni vitu ambavyo kila mtu ana haki. Hata kwenye Bible mtu anaweza akasema kwenye Bible walikuwa hawako mwanamke haruhusiwi ku own kitu. No, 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 walikuwa wana own, walikuwa wana own according to what nimesoma.
Mm.
Kwa mfano kama kuna wale watoto ambao baba wao alifariki afu wao walikuwa wa kike, ni Hesabu 36 if I'm not mistaken.
Yes.
Unakuta Mungu anasema wapewe zile mali ambazo zilikuwa ni haki za maanake wazazi wao, maanake wako wana uwezo wa kuown, lakini by then nadhani alikuwa kama kwa kuna mwanaume, mwanaume anakuwa kama mwangalizi, yeah.
Yeah.
Na pia to how I take it to kuwa kuna hizi kind of wrong ideas and theologies and doctrines kuhusu women empowerment.
Mm.
Hakuna namna mwanamke unaweza kuwa mwanaume.
Yes, exactly.
Just dream on and keep on doing that. Hakuna namna mwanamke unaweza kuwa kama mwanaume.
Mm-hmm.
Mwanaume ni mwanaume, mwanamke ni mwanamke. What I mean is, usije kwa mfano you are a woman upo labda umeolewa, and hata kama una earn more than your husband, unataka work like I am the man of the house.
Exactly.
No, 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 you are a woman. Kwenye role zako act hapo, lakini kwenye in terms of nafasi za kazi, nafasi za uongozi, nafasi za elimu, nafasi yoyote ile, opportunity yoyote, mwanamke tusimjaji eti kwa sababu ni mwanamke. No, tunao uwezo man, tunao uwezo, na huo uwezo tulionao ni mkubwa sana.
Mm.
That's why tuko kusaidia, maanake umefeli somewhere, sio?
A woman can be there.
Yeah, tunaweza tukafanya zaidi, na ndio maana Mungu ametupa uwezo mkubwa na tofauti na wakwenu.
Yes.
Simaanishi wanaume ni mna uwezo mdogo, no, you have that uwezo, lakini my point is kwenye hizo nafasi tusimpe nafasi mwanamke eti kwa sababu tunakupendelea you are a woman. Huo ni upuuzi.
Yeah.
Tumpe mwanamke nafasi kwa sababu anao uwezo.
Na anaweza kufanya.
Aehe, anaweza kufanya. Tusiogope kwamba ukija, unajua saa hizi ni nyakati za kuempower a woman, basi mwanamke hana hata vigezo, mnampa nafasi. No, no, no. Kama nafasi ya uongozi mtu anaweza, mpe. Hawezi, straightforward. Huwezi ukatupeleka tunapotaka.
Mm.
Kama unaweza, take your time, ukuwa kwenye hilo eneo, then utupeleke. Lakini tumjaji mwanamke kwa uwezo ako nao, sio kwa sababu tu ya gender. No.
Thank you. Mm-hmm.
Unajua kuna hii kitu wanaume ambao saizi wanapitia, ile ni tunasema wanakuwa very insecure, ni kwa sababu how rude women tunakuwa tukiwa kwenye nafasi ambazo tunazo, tukiwa na uwezo mkubwa ambao tunao pengine kuliko wao, inakuwa inawatisha kwa sababu tunaonekana kama tuna kiburi.
Yeah.
Lakini trust me dear men out there, still good women wapo, tupo.
Yeah, of course.
Tunaweza tusiwe available, lakini tupo. I believe kuna watu wengi huko duniani bado wako wazuri sana.
Yeah, na wana mindset nzuri.
Yes, kwa hiyo yeah. I love being a woman. Okay. Hivi unahisi mambo ya gender nini, no, women empowerment imepelekea kuwa hizi majukumu ya mwanamke na mwanaume kubadilishwa?
Kiasi fulani imepelekea ndio. Naweza nikachukulia mfano zamani mama alikuwa ni anakaa nyumbani, baba anaenda either shambani.
Mhm. Mhm.
No, not shambani. Zamani shambani walikuwa wanaenda wote.
Mhm.
Lakini let's say baba anaenda kazini, mama anakuwepo nyumbani, atapika, atasubiri mwanaume aje nyumbani, alete hela ya chakula na kila kitu.
Mhm. Mhm.
Lakini after this thing ya women empowerment, at least imeleta kidogo mwanamke kujitambua kutoka kwenye kukaa mama wa nyumbani, anaingia na yeye kazini, anakuwa mjasiriamali, anatafuta pesa.
Mhm.
And at the end of the day unakuta kwa wale wanawake sasa wanaojitambua, naomba niseme hivi, matunda ya kule kuwa empowered sasa, unakuta katika familia baba anachangia, mama anachangia.
Mhm.
Yaani mwanzo unakuta baba alikuwa akitoka ameenda kazini ikiisha sukari mama anapiga simu. Lakini saizi unakuta baba akienda kazini ikiisha sukari mama anaingia mfukoni ananunua sukari. Kwa hiyo kiasi fulani imebadilisha, imeleta unafuu kidogo kwa upande fulani kwamba at least kumekuwa na kusaidiana kwa majukumu kwenye ngazi za familia.
Mhm.
Lakini pia imewatoa wanawake pia kwenye ile hali ya kufeel insecure. Saizi pia wanawake wamekuwa na ile spirit ya kujiinvolve kwamba ikitokea opportunity mwanamke pia anaweza akasimama kwamba ninaweza nikafanya, au imetokea jambo fulani ambalo lilikuwa limekaa kiwanaume zaidi, mwanamke pia anafanya.
Mhm.
Kwa hiyo kiasi fulani imebadilisha, yes, in negative way and positive way. Negatively ndo kama hivyo mwanamke sasa ana feel like she is more superior, kwamba yani mwanaume tena it's nothing, anaweza akafanya chochote anachofanya mwanaume, of which mimi ninapingana nayo kabisa kwa 100%.
Mhm. Mhm. Mhm.
Lakini yeah, kuna impact zote mbili, kuna nzuri na kuna mbaya. Though I'm just advising women wakae kwenye ile positive way. Negative inatupoteza sana kwa sababu tunajaribu pia kushindana ambacho hatutakiwi kufanya.
Mhm.
Kwa hiyo Yeah, women empowerment imeleta baadhi ya mabadiliko.
Kwa saizi imekuwa it's more of women empowerment, women empowerment, to which ambayo ina impose threats to men. Saizi kwa mfano kama saizi hivi, it's a good thing kwamba tuna kiongozi mwanamke na kuna nafasi nyingi sana za uongozi wanazo wanawake.
Wanawake, ya.
Lakini unakuta mtaani sasa, sijajua kwa kwenye level ya juu, lakini mtaani unakuta mtu anasema, ah, hii nchi saizi si ya kwenu, like yani wanaume wame give up totally. Inawezekana pia ngazi ikawa kwenye familia. Unawaambia nini wanaume kwenye kipindi kama hichi?
Okay. Kwanza kabisa mimi nachoweza kuambia wanaume wao watabaki kuwa wanaume. Yani there is no way tutabadilisha kwamba mwanaume awe chini ya mwanamke. Well, kiuongozi ndio, lakini trust me, hata kiongozi wetu ambaye ni rais wetu, naamini katika jopo la washauri wake anashauriwa na wanaume. Kwa hiyo bado mwanaume yuko kwenye ruling position, of which mimi ninaamini hivyo, na nataka tu kuwaambia wanaume ambao wana at some point wanasema labda kwa mfano unasema hii nchi sasa hivi si ya kwenu bwana, kila kitu mnafanya nyinyi. No, bado mwanaume ana nafasi yake na ana nafasi kubwa. Back to hii issue pia ya women empowerment ni kitu kizuri, lakini bado hakikufanyi mwanaume usitambue nafasi yako au thamani yako. Mwanaume ana thamani yake kubwa sana kwenye jamii ambayo mwanamke hawezi akaishi kuwa, na hilo linatakiwa libaki hivyo kwenye vichwa vya wanaume kwamba wao wana nafasi. Na kulikuwa na matukio nyuma huko ya wanawake kudhalilishwa, wanawake kuwa chini, ndo maana ilisababisha mpaka wanawake kufanyiwa hizi empowerment na wenyewe wakaja juu kwa namna kwamba wao walipize kwa wanaume. Lakini kwa jamii ambayo mimi ninaiwaza kichwani kwangu ni ile jamii ambayo baba ni kiongozi na mama ni msaidizi. It's a very good society. Kwa hiyo ibaki kwamba mwanaume ni mwanaume na mwanamke ni mwanamke, lakini mwanaume asiwe mwanaume gaidi kwa mwanamke, lakini pia mwanamke asiwe mwanamke kiburi. Yeah.
Mimi nadhani threat ipo, lakini tunao create hii atmosphere iwe kubwa zaidi ni sisi wanawake. Na afya ya akili na mwanaume kuwa secure bado iko kwenye mwanaume mwenyewe, lakini sana itaathiriwa positively na sisi wenyewe. Mwache mwanaume awe mwanaume, apate respect yake as a man.
Yes.
Na kama alivyosema Dionis, mwanaume sasa ndo takiwa unyanyue mabega yake. I am a woman. Kwa kweli mimi naweza nikafight hiyo kwenye hiyo eneo. I am a man, I am a woman too.
Yes.
So everyone anataka attention. So mwanamke umpe mwanaume attention anayotakiwa, na mwanamke nipate attention inayotakiwa. Na hii kitu really, how you communicate with the man.
Exactly.
Ana tatizo, unamapproach vipi ili akwambie. Na najua hapa sana tunafeli kwa sababu tuna communicate tofauti. Unavyomapproach akwambie, unavyompa nafasi au ulivyomzoesha awe na uwezo wa kufunguka kwako. Kuna rafiki yangu mmoja alisema, nani sijui ni Kanye West, naona hiyo kitu Kanye West alisema sijui ni kuhusu mke wake alivyojisikia, akachekwa akawa ni meme. Meme, inaitwa meme. And nani Will Smith the same thing. Kwa hiyo inaonekana kwamba mwanaume mimi akisema matatizo yake mbele ya jamii au akiwa na open kwa wanawake, tunachukulia as a joke, hatuko serious nayo.
Yeah.
Tunaweza tukaenda kusema vibaya kwa watu wengine, unajua mume wangu, unajua fulani, unajua kaka fulani, unajua mtu fulani. Ile inakuwa ina kill ile manhood kwa mwanaume. Lakini just be kind. Umeona? Uwe kwenye position yoyote, don't be a threat. Ukiwa a threat to a man, trust me, upandacho ndo uvunacho.
Yeah, exactly.
Ndio tutamuona mwanaume ambaye ni less. Alafu kitu kingine ni kwamba ambacho ni muhimu. Unajua zamani wanawake tulikuwa like tunasema tu ndio kwa kila kitu. Si eti kwa sababu we didn't have that freedom. Lakini this time wanawake tuko na freedom ya kuaccess anything tunataka.
Kabisa.
Iwe ni education, we have that freedom. Iwe ni nini. Kwa hiyo mwanamke saizi anajitambua sana.
Mwanaume, jitambue zaidi. Sawa, jitambue zaidi.
Kabisa.
There is no way mwanamke awe, sema mwanamke ambaye ni ana vision, mwanamke ambaye ana standards, akutane na mwanaume ambaye yupo yupo tu, yani yupo yupo tu, ambaye hata hajiheshimu, yupo yupo tu.
And that's where classes zinasimama sasa.
Yo, huyu mwanamke hata kuheshimu, trust me, na mtafight sana.
Na hawezi kukuelewa kwanza.
Okay, kuna these men ambao wanaona kuwapata wanawake wenye fedha ni mseleleko. Huyo mwanamke yani sio atakuwa na moyo wa malaika kwamba akakuheshimu, lakini mimi nisemaje, I always say I expect a man to be more. Iwe kwenye level familia, man awe wise. Unajua hata shule, nikiwa mimi nimesoma shule za mchanganyiko O level, sijui labda kwa sababu nilikuwa sio yani sio msongolisti sana, lakini unakuta mwanaume, yani difference sisi ya wanawake na wanaume, unakuta mwanaume yuko class vile anasoma nini nini nini, lakini ukija kucombine ni mnasoma class moja, utakuja kujua mwanaume sijui hata hujui material anatoa wapi, anajua vitu vingi.
Kuliko mwanamke.
That's why I do respect men.
Yeah.
Kama ni nini, just huo kama ni wisdom, tuna expect at least uwe na ile uwezo wa kusema, hata ukizungumza ndani ya familia useme baba kaongea, sio mwanamke, mwanaume unaongea kuliko hata mwanamke. Tuko tofauti, yes. Mwingine unaweza kupata mwanamke ambaye haongei sana, lakini kama kuna levels zinatofautiana. Mwanaume huna wisdom, mwanaume huwezi ukajiheshimu, kwa kweli inakuwa ni different. Kwa hivi vitu vya women empowerment zao zina negative effects zake, lakini zile positive ambazo zinakuja, kujitambua. Mwanaume na wewe kazana, yani kuwa hivi, fanya zaidi, yeah, fanya zaidi.
Jitambue zaidi.
So yeah, I think this is it. So the last word.
The last word mi naweza nikasema, speaking about women now. Wanawake jamani, tujue nini maana ya mwanamke. Kila mtu ana maana yake. Yaani mimi nina maana yangu, wewe una maana yako, lakini tukae kwenye maana moja ambayo mwanamke ni mwanamke. Tusijilinganishe. Jiamini kwenye mipaka yako. Alafu hakuna kitu kingine kizuri kama mwanamke ukijiamini. Yaani mwanamke ukishajiamini ukajitambua, hivi vitu vingine havikupi shida. Ila kujitambua ni nini? Ukijitambua ni pamoja pia na kujua huwa haulingani na mwanaume. Hiyo pia ni kujitambua. Kuna mtu mmoja alisema, aliongea kitu kimoja kwamba ehe, tena ni mwanamke. Ilikuwa ni nilipita sehemu kwenye mitandao ya kijamii. Kale kamsemo kwamba women mnasema what a man can do, a woman can do it better.
Yeah.
Mnaweza mkawa mnakojoa huku mnatembea. Yaani kuna kitu kama hicho. Yes, ni kitu ambacho ni cha utani, lakini of course, yeah, it's very serious jamani, tusijilinganishe.
Yeah. It's very serious.
Be proud of who you are, do what you have to do, lakini usijilinganishe kwamba I can do everything like a man is nothing. No. Jamani, kwangu mimi it feels good to be, yeah, a woman. Lakini pia it feels good kuwa na mtu ambaye atakwambia no, don't do that, do this, so long as kinaenda kwenye misingi ambayo inatakiwa.
Yeah.
Yes, kwa mfano labda tusemeje, yani najaribu nyie watu, yani kuna kanamna yani sijui, ila yes, tubaki kwenye nafasi zetu.
Oh. Sijui mnaelewa.
Yani ukibaki kwenye nafasi yako na ukai play role yako vizuri, you are unstoppable.
No.
Yes.
Okay, my dear beautiful women out there. Okay, maendeleo yako yasiwe ni
Kikwazo.
kikwazo kwa mtu mwingine.
Yes.
Ukiwa unaendelea, endelea, na tunataka tuendelee for the betterment of the whole society. Kwa kuendelea kwako isiwe ni kelele kwa mtu mwingine, isiwe ni kiburi kwa mtu mwingine. Endelea, lakini katika kuendelea kwako tuone una impact, sio tu kuanzisha biashara, kufungua organizations, kuwa sijui nani, no, no, no. Ile one on one, yeah, ile impact ambayo uko nao kwa watu wanaokuzunguka, watu wa karibu.
Yes.
Lakini pia mwanamke, we know tuko kwenye moment ambazo si watu wote sana wanaelewa kuhusiana na hizi haki za mwanamke na nini. Listen to me. Wanasema when you're yelling, you're losing your voice.
Yep.
Ukipiga sana kelele, watu watakuona mwenda wazimu.
Haki ya mtu, Elividio Aminiani anasema haki ya mtu haigombaniwi, inasimamiwa.
Mm.
Simamia haki yako with respect.
Yes.
Usiwe rude, kuwa just a woman and don't ever try to compare yourself with a man. Mwanaume ni mwanaume, mwache awe hivyo.
Of course.
Na wewe jiendeleze katika ule ubora wako kama mwanamke. And what did I want to say? Sisemaje? Endelea kujiadvance. Kuna wanawake sana tumerelax mno. No, no. Endelea kujiadvance. Kama ni career, endelea kujiadvance. Opportunities zipo za sisi kuchukua nafasi, lakini chukua hizo nafasi with a humble heart.
Mm.
Kuwa na ule bado moyo wa mwanaume. Fedha, nafasi ya kubadilisha kuwa mwanaume. And kwa nini wewe mwanaume nani utakuwa mwanamke bwana?
Hapo sasa, you have to be a woman.
Yes, my name is Elizabeth Sichalwe.
And I'm Eunice Kachundwa.
Wow, thank you so much. Don't forget to subscribe. Nataka channel ikue. Hebu recommend hii channel kwa mtu mwingine, kwa watu wengine. Yaani fanya kama unatoa sadaka kwa kusubscribe.
Na kucomment na kushare.
No comment na kushare kwa watu wengine.
Yeah.
I can't promise you kusema utajengewa nyumba, utashuka nyumba, no, but just to do it ili jamii iwe ni bora sana. Yeah, until next time.
Yeah.
Thank you.
Bye.